Kuna tajiri mmoja aliyekuwa na pesa nyingi, heshima na kila kitu alichokitaka maishani. Siku ya harusi yake alitoa amri isiyo ya kawaida. Sitaki viwete, vipofu, viziwi wala watu wenye ulemavu kwenye sherehe yangu. Harusi yangu ni kwa watu wazima, wazuri na kamili. Watu wengi walioumia. Walemavu walimkosoa, lakini yeye akasema, wanaharibu picha za harusi. Miaka miwili baadaye, tajiri huyo akapata watoto wanne. Lakini hatima ikamfundisha. Mtoto wa kwanza kipofu, wa pili kiziwi, wa tatu kiwete na wa nne bubu. Siku moja aliwaita watoto wake na kuwaambia, leo kila mtoto aje aniambie zawadi anayoihitaji kutoka kwangu. Mtoto wa kwanza alisema kwa huzuni, Baba, zawadi yangu ni macho, natamani kuona uso wako. Wa pili alisema, mimi nataka masikio niweze kusikia sauti yako. Wa tatu akasema, nipe miguu nikukimbie nikukumbatie. Na wa nne, kwa ishara na machozi, alitamani kusema, nipe sauti nikuitie baba. Tajiri aliumia sana. Akakumbuka maneno yake ya siku ile ya harusi, na machozi yakamlengalenga. Nilizarau walioumbwa kama watoto wangu wa leo. Kumbe nilicheka maisha yangu ya baadaye. Heshimu kila uumbaji wa Mungu.